Sasa je, mtu ambaye tayari ameshaelewa basics anatakiwa afanyaje ili akamilike kuwa designer na aweze kupata kazi na aendelee kupata kipato?
Okay, sawa. Nitarudia hapo kwenye kuelewa basics. Basics ni zile kwamba umeshajua design fundamentals, umejifunza software zote za msingi, exactly, si ndio? Baada ya kujua basics, kitu kikubwa na ambacho huwa kinachukua muda mrefu zaidi ni kupractice na kuwa bora kwenye hilo eneo. Ili uwe proficiency kwenye hilo eneo, ufanye vizuri, utengeneze kitu ambacho mtu akikiona ata appreciate na kweli kitasolve tatizo, ni practice. Kuhakikisha kwamba tunaendelea kumsimamia ili aweze kudesign kitu ambacho kinaleta maana. Unaelewa hapo?
Yeah.
Kwa hiyo sasa, for that being said, ni kwamba kumbe baada ya kupata basics, tumia muda mwingi zaidi kupractice na kufanya kazi nyingi. Fanya personal project, project zako mwenyewe, waombe watu wafanyie kazi bure ili utengeneze portfolio. Baadaye anza kufanya kazi na biashara ndogo ndogo. Kuna migahawa, kuna wafanyabiashara wanafanya biashara online, sasa hivi wanauza mikoba, wanauza perfume, wanauza nini. Fanya nao kazi hao.
Sema kuna usemi unawachanganya watu, wanasema no free design.
Baadaye, yes. Yes. Eh? Of course hizo no free design zipo, lakini haibadilishi chochote kwa wewe ambao unaanza, hauna portfolio, hauna connection, hauna customer base, useme free, no free design, utakufa njaa kwa sababu hauto progress. Hakuna atakaye kuamini kukupa pesa kama hajaona matokeo ya kazi yako. Kwa hiyo mwanzoni lazima utakubali tu kufanya kazi bure au kwa malipo madogo ili ukue ufike hatua ya kufanya kazi na watu wenye.
Exactly.